Mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Bwana, unaambiwa fanya mambo mazuri ili usifiwe hata na jirani yako. Hata kama jirani anakuwa na kinyongo na wewe, basi siku moja anakusifia kimoyomoyo, lakini ipo siku yeye mwenyewe ataweka wazi kuhusiana na mambo yale mazuri ambayo unayafanya na yeye anayafurahia. Mshambuliaji wa zamani wa klabu ya Dar es Salaam Africans David Molinga Falcao, ambaye alikuwepo kwenye kikosi cha Yanga cha msimu wa 2019-2020. David Molinga alichokifanya siku ya jana ni kumsifu msemaji wa mabingwa wa nchi Haji Sunday Manara. Alafu sasa baada ya kusifiwa Haji Manara kuna kitu amekifanya. Sasa labda ufahamu ni kitu gani hicho ambacho alikiandika David Molinga Falcao kwenye ukurasa wake wa Instagram. David Molinga Falcao, na nukuu kwa kile ambacho alikiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram: siku zote nitakuwa nakumbuka Tanzania, asilimia kubwa sababu yako bro. Uwezo ya brand team na wachezaji ndio kitu inanipa furaha sana. Natamani siku moja nifanye kazi na wewe, sababu unajua maana ya kuwa speakman ya team. Sio kwamba unaongea tu, ila kila mara nilikuwa na kuangalia unaongea point tu. I mean, unajua mpira sana, bravo bro, I proud of you, popote nitakuwepo. Haji Sunday Manara. Na hicho ndicho ambacho alikiandika David Molinga Falcao Ndama, mfungaji bora wa Yanga kwa msimu uliopita, lakini sasa hivi kaachwa. Sasa baada ya Haji Sunday Manara kuona kitu hicho ambacho amekiandika David Molinga, naye akawa ya kuyazungumza na kumwahidi mambo kadhaa David Molinga Falcao. Kupitia ukurasa wake wa Insta, Haji Sunday Manara ameandika na nukuu, shukran papa, kwangu mimi ni heshima kubwa kutambua mchango wangu. Naamini utarudi siku moja Tanzania na utawaprove waliokubeza. Idadi ya magoli uliofunga kulinganisha na timu yako ilivyo ni uthibitisho tosha wewe ni mwamba kiasi gani. Na kuomba angalia huko ulipo Azam TV uone nikitambulisha wachezaji Jumamosi. Inshallah itakuwa surprise ya hatari na sijapata kuifanya. Creativity imezaliwa hapa, David Molinga Falcao. Na hicho ndicho ambacho amekifanya David Molinga Falcao. Mashabiki wa Yanga kwa upande wao hawakupenda kusifiwa kwa Haji Sunday Manara, lakini ndio hivyo, David Molinga Falcao alikuwa anapendezewa na Haji Sunday Manara. Huenda kwa upande wake, kwa sababu alikuwa ni Yanga, alikuwa anashindwa kukizungumza hicho kitu ambacho anakipenda kutoka kwa Haji Sunday Manara. Hivyo ameamua kuweka wazi kwa kile ambacho anakifanya Haji Sunday Manara kuwa kinamfurahisha na kinamfunza. Huenda wakawa mashabiki au wachezaji wa Yanga wakawa wanapendelewa nacho kwa kile ambacho anakifanya Haji Sunday Manara, lakini wanashindwa kukifanya kwa kuwa huko walipo ni sehemu ya pili, hivyo huwezi ukamsifu mpinzani. Sasa Haji Sunday Manara amemwambia David Molinga Falcao kwamba amemuomba aangalie Azam TV aone akitambulisha wachezaji Jumamosi kwa surprise kubwa ambayo ataifanya. Na hayo ndiyo yalikuwa maneno ya Haji Sunday Manara.
Jina langu naitwa Chicharito Jeiara na hii hapa ni Swahili Media. Nikombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Na wewe pia unaweza kutoa maoni kwa hiki ambacho David Molinga amekifanya, na mimi maoni hayo nitayapitia hapo chini. Asante kwa timu yako, tukutane tena kwa wakati mwingine.